Kwa niaba ya familia yangu ningependa kutoa pole kwa mzee Ngala kwa ajili ya kupoteza kipenzi chake, mtoto wake ambaye nafikiri wengi tulimjua. Alikuwa na umaarufu mkubwa sana hasa upande wa uimbaji. Kwa wale tulikuwa vijana pale nyumbani, nafikiri tuliona yale yaliyokuwa hapo pale. Kwa hivyo alikuwa na kipaji, kipaji kizuri sana. Leo hii tuko hapa kumsindikiza dada yetu, mtoto wetu, mwana wetu. Jiulize wewe, safari yako itakapofika kama hii ya leo, je, utasindikizwa kama dada anavyosindikizwa? Tukikumbuka leo ni katikati ya wiki, leo ni siku ya Alhamisi, lakini angalia kanisani vile tulivyo. Jiulize wewe, sijui kama huwa mnafikiria wakati kama hii au wakati kama huu, kifo kinapotokea kama hivi. Sio mambo ya Matilda, yale huwa ni mambo yako wewe, yake yameshakwisha. Ni sisi tuliobaki tutafakari na tuangalie, je, pale tunapoishi, pale tunapokaa, twaishi vipi na wale wenzetu ambao wametuzingira na wale wenzetu ambao tuko nao karibu, hata wale ambao tuko nao mbali, twaishi vipi? Kwa hivyo ni changamoto nataka kuwapatia, tuzidi kuvumiliana na tuzidi kuwa na upendo wa kushikana kuwa kitu kimoja. Mimi sina mengi, lakini ningependa tu kuachia hilo. Jamani, mshikamano ni muhimu sana. Asanteni na Mungu awabariki.
Asante sana. Nafikiri wasia wako mzuri sana. Mimi pia napenda sana kurudia maneno kama hayo kila mara. Jitizame unaishi vipi na yule jirani yako. Tutaanza na hapo, alafu kesho tutaelezana zaidi. Nilikuwa pia naambiwa nimtafute naibu chifu wilaya ya Fara, naibu wa chifu wilaya ya Fara kama yuko, manake lazima tuwaweze kuwakumbuka wanakuwajua vizuri wa serikali hapa. Naonekana hayuko. Basi kama hayuko, tulikuwa tumesikia kwamba mwenda zake Matilda Ngala alikuwa ni mwanamuziki tajika mwenye jina lake. Kwa hiyo bila shaka kuna kundi la wanamuziki ambao wako hapa, lakini mmoja alikuwa amechaguliwa aweze kusema maneno mawili ama matatu, anaitwa Emmanuel Mwamuzi. Emmanuel Mwamuzi yuko hapa na Emmanuel Mwamuzi tampatia dakika mbili tatu kufika hapa ili aweze kusema maneno mawili matatu kuhusiana na mwenda zake. Huyu ni mwanamuziki pia tajika sana huyu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Emmanuel Mwamuzi Shimba, ya Mashabiki International Band. Sisi ni watoto wa Mzee Ngala, familia ile nyingine ya muziki. Tunakula kupitia mgongo wa Mzee Ngala, na Matilda angekuwa Mzee Ngala sio babake, basi angekuwa yeye mama yetu wa muziki, sababu yeye ndio mwanamke wa kwanza kwenye muziki huu wa Bango. Na Matilda alikuwa na kipaji sana. Sidhani kama kutainuka mtu mwanamke mwingine aje achukue ile nafasi, lakini pia sisi kwenye huu muziki tunataka dada zetu mjiunge na sisi, sababu Matilda alianzia, mjiunge na sisi, nafasi ziko. Muziki kwetu ni ajira, ukiangalia kama hivi tumesimama ni sababu ya muziki. Tuko hapa kuwapatia pole baba yetu Mzee Ngala, ndugu yetu Jimmy, ni watu tunashirikiana sana, na sisi kama Bango Family, sisi ni familia, tunajuana wakati wa shida, na tuko hapa sote tunaomboleza kifo cha ndugu yetu, pengo kubwa kwetu ambalo hakuna mtu ambaye atalijaza. Asante.
Jina la Bwana tumsifu milele, semeni amen. Ndio mimi najulikana kama Simi Kilonga, ni kakake marehemu mkubwa, na ni Wanne ambao wako mbele yetu hapo, Dani, Diki, Philip na Shungu. Basi sina mengi kusema, asanteni, na tuzidi kumaliza shughuli hii kiupendo, kama anavyosema yeye, ndugu, tupendane, tumalize shughuli kwa salama.
Asante sana Sydney Kilonga, ni kakake marehemu Matilda Ngala. Na wakati huo pia niruhusu nimuite mjomba Gilbert Kinda, huyo atazungumza kwa niaba ya familia. Uncle Gilbert Kinda atazungumza kwa niaba ya familia. Pigieni makofi anaposogea.
Waombolezaji nyote, hamjambo. Leo tuko hapa kumuaga mwanangu Matilda kwa sababu ya kwamba kifo kimebisha kwa nyumba ya mzee Ngala, na sisi wengineo kwa njia moja wala mbili wala hata tatu tunahusiana na mzee Ngala. Nitaanza mimi mwenyewe nikisema mzee Ngala, mkewe marehemu Margaret Mlongo, ni mkubwa wa mamake wanangu Janet Kinda Ngala, yuko hapa. Nimekaa kwa hali ya ukaribu sana na mzee Bango, na leo tunamtaja mwanawe, na kabla ya kujua mbegu hii ya mtoto huyu ilitoka wapi, ni sawa na kwenda kutafuta maembe, usijue mwembe huu ni mwembe gani, uchukue dodo, kumbe ulikuwa unataka ngowe. Kwa hivyo nitagusia kidogo tabia za Joseph Ngala ambaye ndiye chanzo cha sisi sote kuwa hapa leo. Bwana Ngala, utanisamehe, pengine nitakusifu sana, lakini sitaki kukusifu. I'll speak what I know about your family. Mungu huwa anatupa familia. Katika mipango ya Mungu, we are created into families. Kwa hivyo familia ni gift from God. And God has never made any mistake in creating families. Hajafanya makosa katika kuunda familia. Makosa tu yanakuja na shetani mpotofu ambaye hataki kuona familia nzuri. Na kama yuko mtu ambaye atainua mkono kusema haa, umongo, shetani yuko ambaye anatengeneza familia nzuri. Ainue mkono mtu. Tunaongea, ainue mkono mtu huyo ambaye atasema yes, the devil creates good families. I believe there is none. There is none. Na lolote zuri linalotokea katika familia, mpinzani wa kwanza ni shetani. Kwa hivyo nataka kwanza niwape pole wajukuu zangu, niwape pole nyote ambao mko hapa, lakini tutapotoka hapa tuwe tumepata moja wala mawili ya sisi wenyewe tujijenge. Kwanza ningependa tukumbuke shida ambayo iko ulimwenguni kwa majira haya. I'm afraid I'm not going out of the main thing because ulimwengu ni wetu, na ulimwengu unapoharibika tunahitajika to stamp our feet down and say no. Vita vinaendelea Ukraine. Watoto wangapi mnawaona wanapigwa marisasi? Innocent little children who know nothing about that war. Je, kanisa la Kenya limesimama kuunga mkono na kusupport wale ndugu watoto wadogo ambao wana dhiki kubwa, wanapoteza maisha yao hivi hivi? Let us come together as Christians and pray for the people of Ukraine. Come back to Kenya, pray for Kizungu wajua nilifanya kukinunua. Nikinena Kigiriamata ndivyo mnangamika kamara. Kwa hivyo tulitetee taifa letu. Taifa letu liko katika janga kubwa. Nikisema taifa letu, sisi na Ngala twamaliza. Ni nyinyi watoto wadogo, mnasikia wajukuu wangu. It is you people who must work for this country, who must toil, who must concentrate, because We are actually winding up. Ni kweli baba, si kweli? Majina mengine ni lazima tuyaepuke, ni majina ambayo yanaepusha watu wengi. Jina la baba ni jina la mtu mmoja tu, Mwenyezi Mungu Baba. Makasisi, nasema uongo? Nataka mniongoze. Tunaposema Mungu Baba ni jina la nani? Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, baba ya samaki majini, baba ya ndege angani, baba ya maji mitoni, baba ya kila kitu. Lakini tumegeuka kwamba maadili mazuri ya sisi tuwe karibu na Mungu tumeyatupa. Jana yuko yule alikuwa ni msomaji kutoka Kaloleni, aliongea sana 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 akisema tumefika wapi katika hii safari? Uko barabarani hujui unakokwenda, uko bus stage hujui unaokuja ni lori ama ni taxi. You are hanging. Let us find out what is the correct position, kwa sababu tukishajua what is the correct position, we will accurately realign ourselves to what is good. And what is good is nothing short of God's presence. Bwana Ngala, I was addressing you largely kwa sababu umekuwa mfano mzuri wa familia yako. Umepitisha miaka 80 na inasemekana kuanzia 70 kuendelea, hiyo inayokuja ni bonus. Umepita zaidi ya bonus. Tukae tupeane shime na kupendana kama alivyoimba huyu mwanangu. Ndugu kupendana ni ndugu kusameheana. Wakati ninapokuambia wewe bwana umenikosea, huwa mimi ninakukataa. Let's be honest. Wakati ninapokuambia saweyo zanijoga senzi sitaki, huwa ninakusahihisha kusudi unyoshe njia zako so that we harmonize the family. Na yoyote ambaye anakataa hapo atajua yeye mwenyewe, lakini mimi nitakuwa nimetimiza wajibu wangu. Ama yule yoyote ambaye atakuwa na uwezo wa kusahihisha mwenziwe, huyo ndiye mwenye kumpenda Mungu. Huyo ndiye mwenye kumpenda Mungu. Ningependa kusema mengi, lakini wakati huu sio wakati wa hayo. Nimegusia tu yale ambayo naomba Mungu ayasikize. Sala kwa watu wa Ukraine, tuombee taifa letu. Uongo umejaa, watu wengine wanajipea matitle ya baba. They don't belong there. They don't. They don't. Asanteni. Asanteni sana. Sitaki niongee siasa, lakini hayo machache yametosha.
Wakati akiwa mgonjwa na katika hali ya kuzunguka na kupeleka Injili, basi nilibahatika kuonana na Matilda na nikarudi mara mbili. Ile mara ya pili nimekuwa katika hali ya ushuhuda wake ya kwamba alikubali kumpokea Yesu Kristo, nami nikaweza kumwongoza katika sala ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Kitu tunachoomba ni kwamba wale ambao tumebaki tukaweze kusimama kwa imani. Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Matilda amemaliza safari yake katika njia nzuri ya kumpokea Yesu Kristo na njia zake zikafunguliwa.
Pigeni makofi mwakilishi wa kanisa. Asante sana mama. Changamoto bado iko kwa vijana tu, kwa hiyo tuweze kuchukua kwa hali nzuri. Nilikuwa pia nimefahamishwa kwamba familia walikuwa wana wimbo watakuja kuimba.